Bila kupoteza muda kabisa, nawaletea nyumba hii hapa. Nyumba inapatikana Chanika Mwisho, mtaa wa Kibaoni. Chanika Mwisho, mtaa wa Kibaoni. Nyumba kama unavyoiona, nyumba safi kabisa, ina geti. Barabara za mtaa ndo kama hivi unavyoona. Hivi unavyoona majirani ndo kama hivi. Hawa ndo majirani. Hawa ndo majirani kama unavyoona, mtaa umenyoka kabisa. Njia ya kuingia kwenye nyumba ndo hii hapo. Nyumba ndo hii hapa. Nyumba ndo hii hapa. Ina parking ya kutosha kabisa. Gari zako kadhaa zinakaa. Nyumba inauzwa milioni 70 tu za Kitanzania. Ina vyumba vitatu, viwili master, sitting room, dining room, public toilet. Public toilet ziko mbili. Kuna moja ya nje nitakuonyesha, alafu kuna nyingine ya ndani. Kama unavyoona public toilet ya nje kama nilivyokuambia awali, public toilet ya nje ndio hii hapa. Maji hapo sio jambo la kuuliza. Hapa ni sehemu ya kuoshea vyombo. Sehemu ya kuoshea vyombo, tenki ndio hili hapa. Pampu yake, pampu ya maji hii hapa. Pampu ya maji hii hapa. Upande wa nyuma ndio kama hivi unavyoona. Kama nilivyokuambia, nyumba inauzwa milioni 70 tu za Kitanzania. Vyumba vitatu, viwili master, sitting, dining, public toilet, pamoja na store, jiko na yenyewe ipo. Hapa ni upande wa ndani kama unavyoona, dining ndio hii hapo. Upande wa sitting kama unavyoona kila kitu kimekamilika. Showcase ya TV ndio hii hapa. Kumekamilika. Vyumba vitatu kama nilivyokueleza, vyumba vitatu, viwili master. Hii ndio public toilet ya ndani. Hii ndio public toilet ya ndani ndio hii hapa. Iko full, iko full kabisa, iko full. Yani nyumba ni ya kuhamia tu. Hapa ndo upande wa kitchen. Upande wa kitchen ndo hapa. Nyumba safi kabisa. Ukipata tangazo hili piga simu, fika site tuweze kufanya biashara. Milioni 70 tu za Kitanzania. Karibu sana.